Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Oktoba 23 na kichwa cha somo kinasema mtawala stahiki. Na kabla tujaanza, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa kuwa umetupatia wasaa huu wa sisi kujifunza maneno yako. Tuwezeshe tuyaelewe katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu linatoka katika kitabu cha Luka 4 fungu la 8, nalo limeandikwa, rudi nyuma yangu shetani, kwa kuwa imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Maelezo: Shetani alikusanya nguvu zake zote na kuzitumia katika jaribu lake hili la mwisho, kwa kuwa juhudi zake hizi za mwisho zingeamua hatima yake kuhusu nani angekuwa mshindi. Alidai kuwa ulimwengu ulikuwa himaya yake na kuwa yeye alikuwa mfalme wa nguvu za anga. Alimbeba Yesu hadi juu ya kilele cha mlima mrefu sana, na ndipo katika onyesho la mfululizo wa mambo mbalimbali aliwasilisha mbele yake falme zote za ulimwengu ambazo kwa muda mrefu zilikuwa chini ya utawala wake, na akaahidi kumpa yeye kama furushi moja la zawadi kubwa. Alimwambia Kristo kuwa angeweza kummilikisha falme zote hizi bila mateso wala hatari yoyote. Shetani anaahidi kusalimisha fimbo yake ya utawala na mamlaka yake na kumfanya Kristo kuwa mtawala stahiki kwa upendeleo mmoja wa Shetani. Anachotaka kama malipo kwa ajili ya kumpa falme za ulimwengu zilizowasilishwa mbele yake siku ile ni kuwa Kristo amsujudie Shetani na kumpa heshima kuwa yeye Shetani ni mkubwa kuliko Kristo. Jicho la Yesu kwa muda mfupi liliangalia utukufu uliowasilishwa mbele yake, lakini Yesu aligeukia upande mwingine na kukataa kutazama mandhari ile inayoduaza akili. Alikataa kujilegeza na kuhatarisha uaminifu wake imara kwa kucheza-cheza na majaribu. Wakati Shetani alipoomba kuabudiwa, hasira ya kimungu ya Kristo iliamshwa na hakuweza tena kuvumilia madai yenye kufuru ya Shetani au hata kumpa ruhusa ya kuendelea kubaki katika uwepo wake. Hapa Kristo alitumia mamlaka yake ya kimungu na kumwamuru Shetani anyamaze. Nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Mathayo 4 fungu la 10. Shetani katika kiburi chake cha majigambo yake alikuwa amejitangaza kuwa mtawala stahiki na wa kudumu wa ulimwengu, mmiliki wa utajiri na utukufu wake wote, na kudai aabudiwe na wote wanaoishi ulimwenguni, kana kwamba yeye ndiye aliyekuwa ameumba ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Shetani alimwambia Kristo, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Luka 4 fungu la 6. Alijaribu kufanya mkataba maalumu na Kristo wa kumpa mara moja mali zake zote ikiwa tu angemsujudu. Tusi hili kwa muumbaji liliamsha hasira ya kimungu ya mwana wa Mungu na kumfanya amkemee na kumfukuza Shetani. Confrontation, ukurasa wa 52 na 53. Tafakari zaidi. Itakuwaje wakati Yesu atakapomilikishwa ulimwengu ulioumbwa upya ukiwa mahali pakamilifu ambapo dhambi haitaibuka tena?